Mambo ya pombe hatutaendelea kuwa na mchezo. Nasikia kuna watu wanasema wako na nguvu, wako na uwezo, wako na pesa, wako na connection. Na tumefanya utafiti, wenye wanauza pombe sumu hata si wa kutoka area hii. Hapa wameona biashara na biashara yao ni ya kuua watu ya Nyandarua. Na mimi nimekuja na barua ya kucancel hiyo license ambao walikuwa wamepewa. Kutoka leo tarehe 6 hizo vilabu haina nini? Haina license. Wapi barua ya chief? Wapi ya chief? Leta ya chief wako hapa. Iko klabu inaitwa Swaro. Haya, enforcement mkubwa wako wapi? Ndio hii, pelekea wenyewe. Eh? Enda peleka hapo wenyewe. Ndio wajue kutoka leo hawana license. Na tuko na barua ingine ya komanda wetu. Kama ako karibu, kama komanda wetu ako karibu, OCS wa area hii, ili ujue ya kwamba kutoka leo hizo vilabu hazina ruhusa ya kufunguliwa tena, kama mimi ndio nimechaguliwa na hawa wananchi. Na mimi nataka kusema hivi. Kuna mchezo iko, sitaki kulaumu mtu, lakini kuna mchezo inaendelea. Wale wafanyikazi ambao tunafanya kazi pamoja, tunafanya kazi pamoja na national government, County Commissioner wa Nyandarua pamoja na mimi governor, tunashare kamati hii ya pombe kule Ol Kalou. DCC wa hapa Oljororok, DCC wa hapa Gathanji sub county ni mwenyekiti wa kamati ambayo inafaa kuangalia mambo ya nini? Ya pombe. Kwa hivyo wale mnafanya kazi chini ya DCC, uwe ni ACC, uwe ni chief, boss wako ni mwenyekiti, si ndio? Na boss wako ndio tunafanya kazi ya kuondoa pombe mbaya. Kwa hivyo haiwezi kuwa ati leo kama mtu mmoja hapa angekuwa na bunduki haramu, anaweza lala bila kushikwa? Anaweza lala bila kushikwa? Kama uko na bunduki haramu, mbona pombe haramu haishikwi? Eh? Kwa hivyo tunawaomba, kwa sababu sisi tumetengeneza sheria inaitwa Nyandarua County Alcoholic Drinks and Control Act of 2024. Na tumeipanga vizuri sana. Hatujachukulia sisi kazi hiyo kama county ikiwa ni yetu peke yetu. Kila kitengo ya county, mimi niko county commissioner yako. Tukija sub county, DCC yako na huyu sub county administrator wangu ako. Mkae chini, muhakikishe haya maneno yameondolewa. Gari yoyote itapatikana ikitoka Nakuru, ikiuja ikiuzauza pombe ikipita, hiyo gari ishikwe, kwa sababu hatuelewi hiyo pombe ni pombe gani. Hatutakubali kuuziwa pombe na wageni.